Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nikumbushe tu kwa majina yangu naitwa Bishop Israel Angetile Mwaikonge, na nataka nikushirikishe tu kwa habari ya ibada leo. Toka Ijumaa, Jumamosi na leo tuliokuwa na kongamano la kina mama, na sehemu kubwa ya mafundisho hayo yalikuwa juu ya kumtumikia Mungu. Kwa hata leo yule mtumishi ambaye amehubiri akimalizia siku leo alizungumzia habari ya kutumikia Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie tu kwamba kila uliye hai, we mwanaume, we mwanamke, we kaka, we binti, jambo kubwa sana katika maisha yetu haya ni kumtumikia Mungu. Na angalia sana kwamba ni utumishi wa namna gani. Naisisitiza sana kwa habari ya yule Yohana Mbatizaji, hasa yule binti Herodia ambaye alipokuwa amecheza vizuri mbele ya mfalme, mfalme akasema kwamba aombe ampatie zawadi, na akamwahidi kwamba atatapatia hata nusu ya ufalme. Yule binti akakimbia akaenda kwa mama yake. Mama yake akasema kwamba okay, kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji, na akapeleka kule. Hatimaye mfalme kweli akamchinja Yohana Mbatizaji. Yule binti akachukua kichwa akaenda kama zawadi. Sasa mhubiri akasema kwamba ni kitu kibaya sana, tusitumike kuangamiza wahubiri, tusitumike kuua wahubiri, tutumike kwa baraka kwa wahubiri, tukiwaunga mkono, tukiwatia moyo. Kwa ni kwamba wewe unanisikiliza wakati kama huu, kumbuka katika maisha yako umeitwa kutumikia Mungu, na utumishi wako usiwe kuangamiza wahubiri kama yule mama akatafuta kichwa cha Yohana Mbatizaji. Tusiwe hivyo, bali wewe tumika kuinua watumishi wa Mungu na Mungu atakubariki. Kwa hiyo ndio jumla wa semina yote ambayo kunazungumzia kumtumikia Mungu. Kwa ni kualike, ni kuhimiza ambao kuhudhuria, hebu amua kutumikia Mungu na utumishi wako uwe baraka kwa watumishi wa Mungu na Mungu atakubariki. Na kwa hiyo hapa kanisani kwetu Calvary Mission Church Assemblies of God hapa Mlakua Survey Dar es Salaam, tuna vipindi mbalimbali vya ibada. Tuna siku za Jumatano tunaanza saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni, na Ijumaa hivyo hivyo. Na wiki hii tutakuwa na Pasaka. Kwa hiyo tuna Ijumaa ya Pasaka, tutakuwa na ibada mbili siku ya Ijumaa ya Pasaka. Tuna ibada ya Ijumaa Kuu ambayo itaanza pale saa 3 asubuhi mpaka pale saa 6 mchana, lakini baadaye tutakuwa na semina ambayo itaanza pale saa 10:30 jioni mpaka saa 12:30. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote siku ya Ijumaa Kuu, ungane nasi katika ibada nzuri, lakini pia na semina nzuri ya Pasaka Jumamosi saa 10 pale jioni mpaka saa 12 jioni. Na Jumapili ijayo tutakuwa na ibada nzuri Jumapili ya Pasaka. Tuna ibada ya kwanza saa 1:30 mpaka saa 3:30 na ibada ya pili saa 4:30 mpaka saa 7:30. Njoo tufurahie ushindi wa Yesu Kristo, ushindi na kufufuka Bwana Yesu Kristo. Naamini utabarikiwa sana, usikose ibada hizo. Na kwa mawasiliano napatikana wakati wote ule, unaweza kunipigia simu. Namba zangu ni hizi: 0754 84 59 69, 0754 84 59 69. Nyingine ni 0687 176 175. Mpendwa, asante kunisikiliza na kupenda Kristo na kupenda na kukaribisha katika huduma hii, na Mungu atakubariki. Ubarikiwe sana. Amen.